Karibu, sukuma mlango uko wazi. Wao shoga yangu jamani, nimekumisi za tangia siku ile. Ni nzuri tu shoga yangu jamani, nilikuwa nimekumisi sana. Karibu sana. Shoga yangu, yani kwa furaha niliona, naomba basi kwanza tugonge. Shoga yangu kipenzi jamani, kwa raha nilizonazo naomba tu nibusu jamani, ni chumu mwenzio. Maana sio kwa furaha hiyo. Basi naomba unisimulie, kwa nini una raha hivyo? Yaani unaonekana una furaha mwili mzima. Hata macho yako yanaonekana tu jamani una furaha shoga yangu. Shoga yangu mwenzio nimependwa. Aisee, ile dawa jamani imekorea, imekorea haswa. Huwezi ukaamini jana ameniletea surprise. Surprise ya gari mpya, ndinga mpya shoga yangu. Sijaamini kabisa. Ama kweli jamani, kupendwa raha, kupendwa raha jamani. Lakini shoga yangu naomba tu Mungu jamani, nisije nikaumbuka hata siku moja jamani. Naomba Mungu anisaidie hizi raha nilizonazo zisije zikafika mwisho jamani. Ila shoga yangu, dawa yako ni kiboko sana, ni kiboko. Na leo nimekuletea zawadi shoga yangu. Zawadi ni kubwa sana shoga yangu, nimeshindwa kuibeba, ipo kwenye gari. Naomba ukuwe unanisindikiza, unikumbushe tu niweze kukupa zawadi. Nitakujali, yani wewe ni kama mamangu mzazi, nakupenda sana. Naomba tuendelee kupendana. Nimefurahi sana shoga yangu kwa habari tamu kama hizo. Hizo ni habari njema sana kwangu. Hapo ndo najiamini, dawa zangu ni kiboko. Jamani, Mungu anatupenda jamani, ameamua kuturahisishia maisha. Sasa hivi tunachuma pesa. Ndio ule msemo mchumie juani hulia kivulini. Sasa hivi tunalia kivulini shoga yangu. Yeyote atakayeleta kikwazo ikibidi tunaua sasa hivi. Usijali shoga yangu, nipo kwa ajili yako. Shoga yangu jamani, nina hamu sana, nataka hata nje sasa hivi nikaione hiyo ndinga uliyokuja nayo. Kwanza rafiki yangu, nataka leo tukatembee wote jamani, mimi nipande gari. Nishaanza tu kupanda daladala, sasa tunamiliki gari. Shoga, lakini ukumbuke changu chako, chako changu, au sio shoga yangu? Ni kweli shoga yangu, changu chako, lakini sio bwana. Shoga yangu, unajua kunifurahisha, hata mimi sijamaanisha ni bwana. Kwani hata wewe najua kabisa yule haujampenda, lakini umempenda kwa sababu ya pesa zake. Ongea taratibu, atasikia uko ofisini. Kweli shoga yangu umeshachanganyikiwa na maisha. Yaani upo mbali hivyo nahisi atakusikia lo. Kweli wewe ndio upo kwa ajili ya faida. Nimekukubali shoga yangu. We shoga yangu, si unasema tu, mimi nakuwa nahisi kwanza mzimu wake unanifuatilia. Yaani sitaki nimkwaze hata kidogo, maana malengo yangu ndo kwanza yameanza. Yaani ndo kama ni asubuhi ndo kwanza pamekucha. Alafu tena ndo hivyo niumbuke, hapana. Huwezi amini, hata nikiwa natembea nakuwa najishtukia nahisi kuna kamzimu kake kananifuatilia. Ili kajue kweli mimi na upendo wa dhati au la. Shoga yangu wewe. Pesa ni ngumu sana sasa hivi. Ukipata fursa lazima jamani uifanyie kazi hiyo fursa. Na inabidi uwe makini nao na hiyo fursa. Ukipoteza tu basi nalala njaa. Na hivi sina mama wala baba shoga yangu. Wewe inabidi tuwe makini. Unajua wewe unaongeaga sana hadi huwa naogopa mimi kukupeleka pale nyumbani, maana unaweza ukaropoka. Acha nikukatishe shoga yangu, hata huo mdomo unajua hiyo ni pesa, siwezi kuropoka ovyo ovyo. Kwanza unajua umenisaidia sana. Yaani kuna wakati mwingine nilikuwa napiga deshi mchana na kula tu usiku. Leo umenisaidia, unaona sasa hivi nimeanza kupendeza. Umenisaidia wewe, afuta nije nichongoe mdomo wangu, siwezi kabisa shoga yangu. Ondoa wasiwasi, yaani mdomo wangu wa kuropoka hapo umeshajichuma. Wewe hamna kinachoshindikana mbele ya pesa. Pesa ni sabuni ya roho shoga yangu.
Shoga yangu, afadhali tu umekuja. Unajua nilikuwa nimekuandalia dawa. Nilikuwa nimesubiria tu ukifika niweze kukupa. Nataka nikupe dawa koma koma, yani hiyo. Hautakuwa hata na hiyo hofu eti kwamba anakusikia. Hata akikusikia na atahisi kwamba unamsifia. Kumbe unamsema vibaya. Nataka nikupe dawa shoga yangu. Yaani maneno yako inakuwa kama sheria. Yaani maneno yako inakuwa ni sheria. Ukisema tu baby, naomba unipe milioni 1. Kachukue milioni 2, milioni 1 mrembo kama wewe unaweza ukatumia milioni 1. Shoga yangu nakuambia, akitaka hata mfano mamake amesema mwanangu naomba unisaidie hela. Anamjibu mamake, subiri kwanza nimuulize mke wangu kipenzi, akikubali nitakupa. Shoga yangu unaona hapo imekaaje? Dawa ni nzuri sana shoga yangu. Kikweli shoga yangu unajua kunifurahisha sana jamani. Kwa nini hiyo dawa jamani haukunipa mapema? Unajua na hofu kwamba ananisikia. Na kumbe nikiitumia hiyo dawa hofu yangu yote itaisha jamani shoga yangu. Lakini mimi nataka unipe na bi mkubwa aweze kuondoka. Haina haja hata dawa nyingine shoga yangu. Yaani ukishaitumia hii ndo kiboko ya dawa zote nilizokupa. Yaani ukiitumia hii, wewe ukisema hivi, naomba umfukuze bi mkubwa ananibana humu ndani. Tayari anamfukuza siku hiyo hiyo. Ondoa shaka, nimekuambia hivi dawa, maneno yako ni sheria. Wewe ushaona nani anaweza kaivunja sheria au nani ambaye yuko juu ya sheria? Lakini ukitumia dawa, wewe utakuwa juu ya sheria shoga yangu. Nashukuru sana shoga yangu, Mungu akubariki. Lakini shoga yangu, tukienda mbele na nyuma kwa tunayoyafanya hata Mungu hapendi. Sasa sijui hapo inakuwaje. Unajua yule mama kuna wakati mwingine namuonea huruma, lakini anakuwa anajikaza tu. Yule mama kiukweli toka amenilea hajawahi kunifanyia kitu kibaya. Hajawahi kunipiga. Yaani siku hizi anakuwa ananibaraza siku hizi. Nikimwekea shombo ananipa na anajikaza. Sasa niambie hapo sijui tutafanyeje. Ni kweli shoga yangu uliyoyasema ni ukweli mtupu. Lakini sasa shoga yangu, kuna namna ya kufanya toba. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na anatutaka sisi waja wake tuweze kumwomba msamaha. Lakini sharti la toba shoga yangu hauruhusi uweze kurudia tena, na sisi kama unavyojua bado tuna shida na pesa. Au shoga yangu unataka tulale na njaa? Mimi nachotaka tufanye kwanza, tutafute kwanza pesa, tukishatosheka tunarudi kwa Mungu wetu tunaomba msamaha. Au unasemaje shoga yangu? Ndio maana nikakuchagua wewe uwe shoga yangu, uwe kila kitu kwangu. Yaani hujawahi kunishauri vibaya, hujawahi kuniangusha kabisa shoga yangu. Kiukweli nakupenda sana na nitakujali. Basi shoga yangu, acha mimi niende nikaone kwa mambo yanaendaje. Sawa shoga yangu, twende wote. Mimi nitarudi hata kwa miguu ili mradi tu na mimi nipande gari mpya. Si ndio siku yako ya kwanza leo kuiendesha jamani shoga yangu. Nitarudi kwa miguu, naomba tu nipakize jamani. Basi sawa, twende shoga yangu. Kikweli shoga yangu jamani, una raha sana. Aisee, ndinga yako ni nzuri jamani, natamani hata ingekuwa yangu. Oh, samani kweli, changu chako, shida iko wapi sasa? Usinielewe vibaya shoga yangu. Ushaanza huo mdomo wako, si nimekuambia wewe unaropoka sana, ndio maana mi sipendi hata uje kule nyumbani. Sasa hapo ushaanza kusema unatamani ingekuwa yako, ndo nini sasa hicho? Sasa kama umeanza kutamani gari tu, ah, shoga yangu na wewe basi ubadilike. Kumbuka ndio nakutegemea tena, wewe umeanza kupata tamaa au? Hapana shoga yangu, wala sio hivyo. Yaani hii ni furaha tu ya gari. Kwa shoga yangu ulikuwa mfanyakazi, sasa umekuwa mama mwenye nyumba na umezawadiwa gari. Imekuwa wonderful kiukweli, naomba unisamee shoga yangu. Karibu, sukuma mlango upo wazi.
Sasa unataka kwenda uende wapi? Hebu kumbuka tulipotoka. Achana na hayo mambo ya kitoto kitoto, afu Wewe unamwamini huyo? Huyo ni house girl, atabaki kuwa house girl, na wewe ni wife, utabaki kuwa wife. Ujue yani hata kama ni sijui niseme nikuelezeje, unaweza kanielewa, lakini mimi wewe mke wangu nakupenda sana, afu isitoshe mimi na wewe tumetoka mbali, tumejenga familia, bado tuna malengo mengi, inatakiwa tukamilishe maisha na azma ambayo tumeiweka kwa pamoja. Kwa hiyo wewe huyo house girl kwanza ni muongo na alafu mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho kwa house girl. House girl mimi, hebu fikiria hata jamii ikijua, wazazi, ndugu wa karibu wakijua, wewe unafikiri itakuwaje? Kwanza na mpango wa house girl nimtimue kabisa mimi. Maana naona anataka kunivunjia mji wangu. Na kuomba mama, usiondoke, baki na mimi please, don't leave me alone.
Hapana kabisa, mi siwezi, acha tu niondoke. Wewe unafikiri mi sina moyo au unafikiri mi na moyo wa chuma? Kikweli nimevumilia vya kutosha, lakini vimenishinda. Acha tu niondoke, hata mi na kwetu hukunitoa porini.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo waifu. Unajua mtu anapokosea lazima asamehewe, na sio kwamba eti mimi nimefanya hilo kosa eti nimemnunulia gari. Sisi mimi na wewe tuna mipango mingi. Siwezi nikapoteza hela ya familia kwa ajili ya kumnunulia gari house girl. Yule ni house girl, atabaki kuwa house girl, na wewe ni wife, utabaki kuwa wife. Wife material. Mbona unakuwa hivyo lakini? Hebu achana na hizo longolongo, baki nyumbani tujenge familia. Alafu isitoshe wewe ni mzuri kumshinda yeye. Yule ana uzuri gani kwanza? Mtu mwenyewe tumemtoa bush, tumemtoa shamba. Afu mimi nikae kaya hapa eti tunamnunulia gari yule, sijui nafanya nini nafanya nini nafanya nini. Yule anafanya hivyo kukukomoa na kukuumiza. Wewe ni mtu mzima, tumia akili. Hivi miaka yote hiyo tumeoana mimi na wewe, naweza nikafanya kweli kitu kama hicho? My wife. Hebu cool it down, mimi nakupenda sana.
Ili nikusamee mume wangu, naomba Ana hawezi kutoka humu ndani, yaani simtaki hata kumsikia. Asipoondoka basi nitaondoka mimi. Chagua kusuka ama kunyoa.
Sasa mke wangu, hilo swala la hilo ulioniambia nitazungumza na wewe kwa undani zaidi, lakini for this moment nakuomba uendelee kubaki humu ndani, lakini swala hilo la huyu house girl kuondoka na kuhakikishia ataondoka, lakini tutaliongea kwa kina, ila nakuomba mke wangu endelea kubaki humu ndani na kuhitaji na kupenda pia, lakini huyo hebu mpotezee wewe, fumba macho tu, kama fanya kama vile hujaona chochote.
Jamani, kumbe bi mkubwa bado upo? Mi nilijua nikija hapa nitaikuta nyumba nyeupe pee. Cha ajabu nimekukuta umejaa sebleni tele. Au hauna kwenu? Hivi kwa visa vyote hivyo vilivyo kwenye hii nyumba hauelewi somo? Unaonekana ulitolewa polini, sio bure jamani, wewe umetoka polini. Basi sawa, ngoja tutaonana. Ngoja mimi nikapumzike, sasa hivi nimechoka. Karibu, sukuma, mlango uko wazi. Sitaki kabisa kuamini macho yangu. Hivi kweli jamani, hubi mkubwa bado yupo tu? Mimi nilijua ameshaondoka na uniahidi kabisa ataondoka mapema. Inaonekana bado unampenda sana mke wako. Ah.
Dia, huyu mbwa anytime humu ndani anatoka. Make wewe sasa hivi nakutambua kama ndio mwenye hii nyumba, mwenye kila kitu. Alafu usitoshe, yani siku hizi huyu ananitia kichefuchefu hata kumtazama. Yani basi tu, yani nipo naye ili mradi, lakini I promise you anytime nafukuza hii kenge humu ndani, unakuwa mwenye nyumba rasmi na kila mtu atajua.
Jamani, inaonekana mwanaume bado ana chembechembe za kumpenda mke wake. Inabidi hii dawa niitengeneze leo tu niweze kumpaka, maana hizi ni dharau sasa. Mi nilijua nikitoka huko nitakuta nyumba nyeupe ameshaondoka, kumbe bado yupo tu kidudu mtu kweli jamani. Mi sitaki sasa kumuona. Sasa mimi ndo nitakuwa mwenye mamlaka yote, na yeye mwanaume. Nilikuwa nataka hata nikuonee huruma, sasa na kuinamisha mazima.